Bonge moja la kazi mtu wangu, hiyo hapo ni kutoka kwa Size 8 katika Mambo Mseto, ambapo pia Size 8 tuko naye kwenye line ya simu. Mambo vipi Size 8?
Niko poa, niko freshi.
I say.
Tuva na Kadot. Sasa Kadot tumuite ka mountain.
Ni wewe mbona unaniita ka mountain wewe Linet?
Sasa umeshakuwa Kadot. Uko kwenye show kubwa, uko ka mountain.
Ati ka mountain.
Noma sana. Kuna kwenye wimbo wako umesema nimesaka
Yes.
Saka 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 mingi sana.
saka, alafu na bado unataka
Nataka more.
Pata pata bado nataka more.
Eh.
DJ Mo ama unataka Mo gani?
More like vitu more.
Kama gani Linet?
Like unajua kwa hii world watu watoshekangi.
Mhm.
Unaona? So lazima Mungu akuonyeshe, yani hakuna kitu, hakuna time unaweza tosheka kwa hii world, eh?
Mhm.
Juu binadamu ukipata kitu, for example nilikuwa naomba kucheza tu kwa redio, si ndio?
Mm.
Mzazi Tuva anaweza kumbuka vizuri sana 2009, sijui kama nakumbuka, nikimletea song the first time.
Nakumbuka.
Venye tu nilikuwa naomba tu kuchezwa, nikachezwa. Sasa nilikuwa naomba sasa sinijulikane, unaona ile utoshe
Tamaa.
tamaa ni mbaya, lakini what happened to me this year, nimeua tamaa.
Yes.
Sasa mimi nimekuwa content.
Okay.
Yes.
Hongera sana kwa kujaliwa mtoto.
Asante.
Kwa faida ya msikilizaji waambie jina.
Oh, jina sitawaambia leo, lakini nimefanikiwa na mtoto ako sawa. Hata kama ilikuwa panda na shuka kupata mtoto, nilipitia vitu mingi kidogo, pia mi ningekufa ama mtoto angekufa au mmoja wetu, lakini Mungu kwa nguvu zake tuko salama.
Mhm.
Hata kama alitoka 34 weeks mapema, ako sawa sasa na tuko poa.
Tunamshukuru Mungu.
I say pole sana kwa changamoto ambazo ulipitia, lakini pia ni changamoto ambazo akina mama wengi sana wanapitia.
Yes, nashukuru Mungu. Yes.
Labda what can you share ambayo inaweza kuwa funzo kwa mama yote mjamzito, especially ukirelate na experience yako?
Kwanza naweza ambia watu sasa natua kwa hii opportunity juu nilikuwa nataka sana kushare na wamama especially Kenya mzima, unaona?
Mhm, mhm.
Si Nairobi tu. Na naweza first of all, ukipata tu mimba shukuru Mungu. Unaona ikiingia tu kwa tumbo umepata, shukuru Mungu. Ukifika mpaka mwisho uzae, shukuru Mungu, kwa si lazima. Alafu pia naweza kuambia wamama, yani kila siku tu shinda kwa maombi, shinda ukiomba, shinda ukiambia Mungu asanti, alafu ukule. Unajua mimi nilikuwa na kundi. Ukule vizuri, ukae vizuri, ushukuru Mungu. Usiku ukiamka mtoto bado anacheza, shukuru Mungu, kwa sababu mimi vile vitu niliona kwanza mzazi nilikuwa nashinda hospitali Kadot, sikuwa na, yani sikuwa na breathe saa ingine, pressure inapanda inafika 200 na paralyze mwili mzima.
Mm. Eh. Mm.
This is the first time naongea about details.
Yeah.
Yani unajua na paralyze mwili mzima. Siku ingine nikakimbizwa, nimekimbizwa hata ICU, vitu mingi tu juu ya pressure kubwa.
Ya mtoto.
So
Aha.
Mm.
ukibeba tu mimba yako usipige pressure kwa nyumba. Unajua saa ingine wanawake tunakuwa na pressure mingi nyumbani, una pressure, unapatia mzee pressure mingi. Tulia tu, shukuru Mungu, ile iko kula, ile vile miishi ishi, bora tu mimba iko, uzae mtoto akue mzuri, usiweke pressure mingi. Kama mimi sahii for example nimekuwa content as long as niko alive na naona watu wangu, nyumba yangu watu wako alive, mi niko content. Hizo vitu zingine nikipata nisipate ni sawa, lakini uhai ni muhimu sana kwa hii dunia.
Ni sawa.
I say, mimi na
Yaani nafurahia
Yes.
tumefurahia sana.
Kuweza kusikia uko sawa. Najua wakati wa Dadasha nilikutembelea. Hii nyingine bado sijakuja, nitatembea baadaye.
Nilikwambia umeshakuwa kama mountain, na upatikani, umeshakuwa mountain.
Najua niko na deni lako. Hapa.
Unajua ukikuja labda ulikuwa kadot, sasa wewe ni kama mountain.
Nitakuja tu bado nikuweka mountain mama.
All right. Size 8.
Yes.
Wakati ulipokuwa mjamzito ulikuwa umechoose kuweka ujauzito wako siri. Na hata baada ya kujifungua pia kuna mambo mengi ambayo unaweka siri, especially kuhusiana na jina na vitu kama hivyo.
Jina la mtoto yes.
Watu wengi huwa wanashindwa kwa nini unaamua kuweka siri? Ni itikadi ama?
Hii ilikuwa tuseme nilipanic, wacha niseme kweli.
Aha, aha.
Vile ile mimba ya pili ilitoka, juu nilikuwa mimba ya kwanza nilizaa, nilijifungua Ladasha, ya pili ilitoka.
Mhm. Mhm.
Sasa venye niligundua niko na mimba ya tatu, niliingiwa na uoga, sitadanganya. Unajua ni vizuri kusema ukweli, eh?
Ndio.
Kweli?
Niliingiwa na uoga kabisa, uoga ilinijaa kutoka juu mpaka chini, hata nilisahau Mungu ako na nguvu na hakuna kitu hawezi fanya.
Uoga wa nini?
Una understand? So niliingiwa na uoga kabisa. Alafu tena pressure tena ilianza maneno zake, nikaanza kukuwa na pressure, high blood pressure iko juu zaidi.
Okay.
Alafu tena nikapatikana na fibroids, ilikuwa maneno mingi, unani understand? So ikabidi tu Tukaingiwa na uoga, tukaona ai, wacha tufiche. Unaona? Hiyo ilikuwa uoga, sasa kudanganya.
Oh, mficha.
Ilikuwa uoga ile, unajua ile umepitia unaona ni kaa pia itatoka.
Okay. Mambo mengi. Ah.
Exactly.
Okay, kabla hujamaliza labda unategemea kujaliwa, Mungu akujalie uweze kupata watoto wangapi? Mapenzi yako.
Mapenzi yangu ilikuwa ya tatu, watatu. Nilikuwa natamani watatu.
Watatu.
Okay.
Lakini sasa tuangojea Mungu.
Okay. Unamalizia kwa kuambiaje mafans wako ambao kikweli pia wanasubiri kuweza kusikia ujio wa kazi zako? Ulitoa Power Power ikafanya poa. What's there to expect kutoka kwako Size 8?
By the way, niko na song inafaa kutoka kesho ama kesho kutwa.
Amen.
Yes, lakini nilifanya cartoon kwa sababu singeweza shoot video. Kwa sababu nilifika mahali nikakuwa mgonjwa zaidi, so inakuwa ni kama nitaifanya animation hivi.
Oh.
Yeah?
Okay.
Yes. So singeweza shoot video, nilikuwa sijiwezi.
Oh.
So kuna song either kesho ama Friday ama next week, ina depend itaisha lini.
Unaweza kuona. Inaitwaje?
So
Inaitwaje?
inaitwa Yesu Ana.
Yesu.
Yesu hakika minadunda, mziki wa Yesu minatunga, iwe praise ama worship ama rumba.
Ah.
Nenda hivyo kitu kama hiyo.
Aha.
So inakam na I've collaborated with someone, so you wait and hear it.
Aha. Asante sana kwa kuongea nasi kwenye Mambo Mseto, dada yetu Size 8 Mama Wambo.
Mama Wambo.
Asanteni sana. Thank you very much guys. God bless you.
You too, be blessed.
Asante sana.
Bye bye.
Right.
Bye.
Okay.